Naam, na tukielekea kule pwani, idadi ya kasa wanaouliwa kiharamu imeongezeka kwa asilimia 50 ikilinganishwa na miaka ya nyuma na kuwa tishio kwa maisha ya kiumbe huyo anayeelekea kuangamia kabisa baharini. Hata hivyo, mashirika ya WWF na KWS yamezindua itifaki inayotoa mpangilio wa jinsi ya kuhifadhi kasa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa ukanda wa pwani, Fatma Bugu.
Kiumbe huyu wa baharini, kasa, huboresha mandhari nje na ndani ya bahari. Kwa mwendo wa pole, wanaogelea ndani ya bahari, lakini maisha yao yapo hatarini kufuatia ongezeko la uchafuzi wa mazingira, na pindi tu wanapotoka nje, maisha yao na vizazi vyao hukodolea kifo.
Tumeona juzi tuliweza kuangaziwa au kasa wetu wakiwa waathirika pakuu na zile plastiki ambayo tunaacha pale baada ya kunywa maji, na tumeona tumeangamiza wengi.
Mwaka huu idadi ya kasa ambao wamekuwa poached, ambao yani wameibiwa kuliwa kiharamu, imeongezeka more than 50% of the other number, na hawa si wamekufa, wameliwa kiharamu. Yani unapata tu makaka yako nje kwa bahari, nyama imechukuliwa.
Binadamu wamechangia zaidi kuangamia kwa viumbe hao, na ndiposa mashirika ya WWF na KWS yakazindua njia ya kuwalinda.
Tulidhani kwamba ile kitu ambayo inafanya na tuma ambayo inafanya kwa kasa ni kansa, lakini utafiti latest unaonesha si kansa, ni aina ya, kwa mfano kwa binadamu ni herpes. Kwa hivyo ndio inawafanya wakuwe wadhaifu, inawafanya wakuwe wagonjwa.
Ni vigumu kwao kutofautisha plastiki na chakula na huishia kuwanyonga viumbe hao wa familia ya kobe, mashirika hayo yakipiga vita dhidi ya plastiki.
We are banning plastics in nature. So we are banning plastics in the beaches, we are banning plastics in the hotels, we are banning plastics in any nature reserve. Making plastic management a key priority.
Kila mmoja wetu awe mlinzi na awe mtu wa kutia maanani usafi wa ufuoni kwetu.
Kasa wana umuhimu mkubwa katika uhifadhi wa tamaduni na hata utalii, na hivyo wananchi wamehimizwa kutochafua mazingira hasa kwa kutupa taka za plastiki baharini.
We have tried to protect them when they come to nest. We protect the nests, ndio maanake wakija wakizaa yale mayai yao, kama wakitaga mayai yao kama 200 kuendelea, ukiyahifadhi unajua umehifadhi kasa hapo. Alafu pia tunafanya kazi na KWS na Kenya Fisheries Service kufanya patrols baharini kuangalia maboti yenye kuvua samaki hayafanyi uvuvi haramu na hayachukui kasa.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.